Rais William Ruto amewataka maafisa wa serikali kujiandaa kuchapa kazi, akisema hakuna nafasi ya kuzembea kazini.
Naam, akizungumza wakati wa ibada ya shukrani kaunti ya Laikipia, rais amewaahidi Wakenya huduma bora, akisema kwamba wamepanga mikakati mufti kwenye kongamano lililomaliza hapo jana.
Na Chemutai Goin alikuwepo, hii hapa taarifa yake.
Ibada hii ya shukrani katika uwanja wa Nanyuki ilitimia huku mkutano wa baraza la mawaziri wa siku 4 ukifika kikomo.
Taifa letu likashikiliwe.
Ujumbe wa ibada hiyo ukiwa sasa ni wakati wa Wakenya kurejea kazini. Rais William Ruto alikuwa na wazo sawa, akisema mikakati walioweka itakwamua taifa kutoka kwa matatizo yanayoikumba, kwani walikuwa wameweka orodha ya utendakazi na kila afisa wa serikali akitwikwa majukumu yake.
Hiyo kazi mumetupatia. Kuna msemo wa Kiswahili inasema kuna mtu amepata kazi na kuna kazi imepata mtu. Hivi karibuni mtajionea ni ipi.
Rais amepanga kazi na imepangika na mtaona matunda yake. Na mimi President, I want to encourage you, ujipangie kazi yako. Hii kazi yako rais, usiwachie mtu, utakwama. Ile serikali imeondoka ilikwama kwa sababu kulikosa mtu ya kupanga kazi. Umewachia wengine wakuangalilie, wamekuwa watu ya kiburi, watu ya kutukana watu, watu ya kukemea wengine, kazi ikakwama.
Baadhi ya waliojumuishwa katika mkutano huo wakiwemo magavana na wawakilishi wa mabunge yote mawili, wakisema wako tayari kushirikiana na serikali kuu.
Panga kazi yako kwa sababu wewe ndio uko na contract na watu ya Kenya, na ni mimi na wewe peke yake tutakuwa pale kwa debe tukijibu watu ya Kenya. Hao mawaziri yote na watu wengine umeteua hawatakuwa pale, sisi tutakuwa pale tukijibu wa Kenya. Kwa hivyo rais, vile umeanza, upange hii kazi, upange wewe mwenyewe, uifuatilie vile unafuatilia wewe mwenyewe, ndio wafanyikazi wale umepea kazi wasikuangushe.
Sisi tuna jukumu la kusaidia taifa letu kwa kupiga kazi ama kuchapa kazi, na kiongozi wetu ni Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto akiandamana na Rigathi, na sisi ni kusukuma gurudumu la kazi.
Kama baraza la magavana tumesema tutafanya kazi na serikali yako. Sisi hatutakuwa na maneno ya vita ama press conferences ama kupiga makelele. Sisi tumeamua.
Tutapangana pamoja na nyinyi na tutahakikisha ya kwamba hiyo kazi inaenda sambamba na vile tulikubaliana na nyinyi na wananchi wa taifa letu la Kenya.
Na huku siasa za ubabe wa Mlima Kenya zikiendelea kudhihirika, naibu rais alifichua mpango wa kumtuza Rais Ruto katika hafla itakayoanza Githurai na kuelekea hadi ikulu ndogo ya Sagana.
Alafu hapo ndio sisi tutafanya ibada ya Thanksgiving katika watu ya mlima, na baadaye tutafanya mkutano ya viongozi ya Sagana 1, tuongee mambo ya maendeleo, mambo ya kahawa, majani chai, maziwa, viazi, mambo ya maji, mambo ya barabara. Tuongee na huyu kiongozi wetu ambaye tumejichagulia bila kushurutishwa na mtu yeyote.
Viongozi kutoka eneo hilo wakimtaka rais kuangazia masuala yanayowakera ikiwemo usalama, ukosefu wa maji na miundo misingi bora.
Wale madaktari wote walikuwa wamefutwa, tulirudisha kazi na anatufanyia kazi leo hii.
Sisi tukiletewa housing hapa, wakati nyumba zinatengenezwa, rais, tunaomba kitu kimoja, kwa sababu sisi ni mahasla. Kama ni dirisha na milango, haki ya Mungu, wacha itengenezwe na vijana wetu wa hapa hapa mtaani.
The greatness of the prodigal son was his ability to come back home. And now today, your prodigal daughter is back home.
Rais baadaye alirejea katika mkutano wa baraza la mawaziri ambapo anatarajiwa kufunga kikao hicho rasmi. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.